Bismillahir Rahmanir Rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nichukue fursa hii kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, pia kumtakia ziada na rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Watukufu katika imani, tunayo faraja kubwa kuwa tumefika jioni hii na kuanza siku nyingine. Hii ni faraja kubwa kwetu kwa kuweza Allah subhanahu wa ta'ala kutubakishia sehemu ya uhai ili tuweze kutumia fursa mbalimbali za kuweza kuongeza hazina. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna Allaha ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenunua kutoka kwa waumini, amenunua nafsi zao, lakini pia akanunua mali zao. Nafsi zao ni vipi? Maana yake kwamba muda wote anajipinda kutafuta riziki za Allah, lakini pia anajipinda kufanya ibada. Kuna kisa kimoja, kuna mja mmoja anaitwa Silatu bin Ashyam. Silatu bin Ashyam huyu katika wanawazuoni wakubwa mina tabi'in. Wallahi alikuwa anachapa ibada sana. Katika wale ambao wana sifa ya kufanya ibada, mmojawapo ni huyu Silatu bin Ashyam. Katika kisa ambacho ni mashuhuri kwake, ilifika mahala anafanya ibada, kwa maana anasali. Kuna mtu mmoja akawa na huyu, mboni kila siku anasali tu, anafanya ibada tu, ngoja leo nikamharibie sala yake. Wapo katika maeneo ya mawindo, wanasaka hivi au naita nini yale mazingira ya kuwinda wanyama. Sasa kilichotokea, yule bwana akawa anambughdhi pale, yule bwana anaendelea na sala yake, wala hajali nini kinaendelea. Allah alileta mtihani, akatoka huko simba akaja paka pale. Yule bwana alikuwa anamfanyia ufidhuli na kuweza kumharibia sala ya huyu mja mwema Silatu bin Ashyam rahmatullahi ta'ala, alipanda juu ya mti. Kilichotokea, akawa anatazama, je, Silatu bin Ashyam atakatisha sala yake ili amkimbie mnyama au ataendelea? Wallahi huyu bwana anaendelea na ibada yake bila kujali. Simba huyu akasogea paka pale, huyu bwana anasujudu, hana habari. Sio kwa maana hajamuona, amemwona. Baada ya pale anasema salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah. Anamwambia ya sab'u, ewe mnyama mkali, katafute riziki sehemu nyingine, sio hapa. Mnyama taratibu na aliweza kutoweka. Inna Allaha ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum. Yani kuna watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezinunua nafsi zao kwa kiasi gani? Muda wote wanafanya ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa muda wote wanatumia mali zao katika kuendeleza majambo mbalimbali yanayohitajika ndani ya umma wa Kiislamu. Haya tunayozungumza ndiyo tafsiri ya halali ya wema waliotangulia. Nipende kugusa namna gani wema waliotangulia walifanikiwa maisha yao. Yaani siri ya mafanikio yao ilikuwa ni nini? Mpaka imefika mahala mikakati thabiti walioiratibu ilienda kama ilivyokusudiwa. Ndugu zangu katika imani, Qur'ani inatueleza Fa in amanu bimithli ma amantum bihi fakad ihtadaw. Kama sisi tutamwamini Allah subhanahu wa ta'ala vile walivyoamini waliotangulia, tutakuwa na mafanikio makubwa. Wenzetu walifanikiwa vipi? Utazame Uislamu ulikuwaje wakati huo. Afrika wakati huo unaizungumzia Libya, Tunisia, Algeria, Morocco na sehemu kidogo ya Misri na Sudani. Hizi ndizo eneo au maeneo ambayo Uislamu wakati huo ulipofika. Tazama ujio wa tawala ya Bani Umayya, walitanua wigo. Mtazame Tariq bin Ziyad na Musa bin Nusair, wanaenda wanaifungua Andalus, ambapo Andalus kijiografia au inavyotambulikana leo ni Hispania, wanaufikisha Uislamu. Wakati huo ikitambulika kama ni Konstantinia, ambapo leo inatambulikana kama ni Istanbul katika upande wa Uturuki. Walifanya jitihada za maksudi kuhakikisha Uislamu wanaufikisha. Siku moja Tariq bin Ziyad anaenda kufungua miji, akafika akakutana na bahari. Wakati huo bahari hiyo ilikuwa inatambulikana Madhiki Jabali Tariq, ni mabano kiasi ambacho huyu wa huku kufika ng'ambo ya kule ilikuwa ni hatua ngumu sana. Mpaka tafiti zilizofanyika za Kiyunani za Kigiriki ndipo wakaja kuibaini na kuita bahari ile hivi sasa Atlantic Ocean. Mpaka anasema ya kwamba kama ningekuwa na uwezo mimi ningevuka ningeenda maeneo yale kule, ng'ambo ile kule, ambapo anatuambia wataalamu wa historia kama angevuka angeafikia mabara mawili, ambapo ni bara la Amerika Kaskazini na Amerika Kusini. Tazama hizi jitihada. Inna Allaha ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum. Watu walijitoa kwa namna gani Uislamu ufike katika hatua pana zaidi. Swali la kujiuliza, nini umechangia? Nini umeusaidia Uislamu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine? Kwa nini ndani ya familia yako imefika wakati sala inapatikana kwako wewe, ndani ya familia haipatikani? Haya ni maswali ya kujiuliza. Kwa nini wenzetu walifanikisha, sisi tukwame? Nukta ya kwanza, tumepoteza msingi wa imani. Yaani imani yetu hatujaumanisha, hatujafungamanisha na vile ambavyo walivyoamini wema waliotangulia. Na nipende kutolea angalizo tunapozungumzia salafu saleh, isije ikafahamika kama ilivyo leo kwamba ni baadhi ya watu ndio salafi na wengine wanawaona kwamba ni mahisbi, hawana chembe chembe yoyote ya sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo wenzetu walifanikisha kwa kuwa imani zao zilifungamana sahihi. Sisi imani zetu zimekuwa hazipo sanjari kama vile walivyokuwa wenzetu waliotutangulia. Tumetolea mfano mmoja wa namna gani ya malezi tu. Mtume alikuja kusali msikitini akiwa na Umama radhiallahu anhu, mjukuu wake anasali, amembeba pale ambapo anaporukuu mweka chini, ni kuonesha mtoto wake anamlea mapema kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio tafsiri. Lakini wema waliotangulia walijikita eneo la taaluma. Sisi vijana wetu hawapo tayari kusoma wala kusomeshwa.
Tazame Ummu Anas radhiallahu ta'ala alipofiwa na mume wake, bali baadhi ya historia wanaonesha kuwa alitelekezwa baada ya kusilimu mama huyu. Baada ya kuwasili Mtume sallallahu alayhi wasallam mji wa Madina, mama huyu aliuitika Uislamu. Baada ya kuupokea Uislamu, mume alikasirishwa, kwa nini mke wangu aingie ndani ya dini ya Uislamu? Alimwacha, kwa maana alimtelekeza, lakini historia zikaeleza ya kwamba alipoelekea huko akawa amefariki, akabakia na mwanawe Anas bin Maliki radhiyallahu anhu. Alichofanya baada ya Mtume kuwasili Madina, alimchukua kijana wake Anas radhiyallahu anhu, alienda kumkabidhi Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, liyataghadha ruha al-iman waliyatarabba tarbiyata sahiha ala manhaji al-islam. Lengo lake mama huyu akapate lishe ya kiroho ya imani, lakini pia akapate malezi ya misingi imara ya Uislamu. Wallahi alikaa miaka 10 akiwa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akimhudumia Mtume, akijifunza kwake. Historia inatuambia ya kwamba hajapatapo kukemewa na Mtume au sehemu ya familia yake, kwa nini umefanya, kwa nini hujafanya. Na wallahi siku moja Hajjaj bin Yusuf Athaqafi alipomlaumu kwa kumwambia maneno ambayo hayafanani, wallahi alikasirishwa sana. Alimfuata kiongozi wakati huo akamwambia, mimi nimekaa na Mtume sallallahu alayhi wasallam takriban miaka 10, hajapatapo kunambia neno moja hata siku moja kama alilonambia Hajjaj bin Yusuf. Lakini nini nakusudia ndugu zangu? Mama alimtoa kijana wake ili akasome. Sisi vijana tumebakia nao, hatupeleki maeneo ya vitengo vya kielimu wakasome. Ukitazama wakati tuliokuwepo nao, walimu wa madrasa wanakabiliwa na changamoto. Anatamani mtoto mwenye umri wa miaka 7 awepo naye darasani kumuhifadhisha Qur'ani. Maana kumuhifadhisha umri wa miaka 40 anaona ni kazi ya ziada. Mtu mwenye umri wa miaka 40 akaanza kuhifadhi, kuna kazi ya nini? Ya ziada sana. Mtazame Abdullahi bin Tustari alikuwa anahifadhi leo hapa, lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitab. Akihama aya hii anahama aya nyingine inayofuata, hii ya nyuma kishasahau. Mja mwema huyo. Anahifadhi akiwa na umri mkubwa, anahifadhi kwamba alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, aya inayofuata alam yaj'al kaidahum fi tadlil, ya kwanza kashaisahau. Abdullahi bin Tustari mpaka siku moja akaazimia, hapana, niende kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Alienda alishinda katika Al-Kaaba akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala ili amrahisishie. Wallahi alihifadhi Qur'ani kwa miezi 6. Nini nazungumza? Kwa maana changamoto ya walimu wanahitajia watoto wawasomeshe wakiwa na umri mdogo, wanakabiliwa na changamoto za kisheria. Mtoto mwenye umri wa miaka 7 anatakiwa awe wapi jamani? Umri wa miaka 7 anatakiwa ndio wapi? Kwa maana miaka 7 anatakiwa akapata elimu ya msingi shuleni. Mwalimu wa madrasa anamhitajia awete wapi? Kwa hiyo kuna suraa hapo, kuna vuta nikuvute. Kwa hiyo nini? Ndipo pale unaona juhudi za wanawazuoni sasa, wakaona ipo haja kubwa ya uanzishaji wa taasisi na kuanzisha vitengo vya kielimu. Walillahi alhamdu, ndani ya maeneo yetu viongozi waandamizi Wakiratibu shughuli mbalimbali za kitaaluma. Wametuletea shule ya Kiislamu As-Salafi. Mtoto wakati huo anasoma dini yake, wakati huo anasoma nini? Elimu yake ya kiroho. Elimu yake ya mazingira anaipata, wakati huo elimu yake ya kiroho anafanyaje? Anaipata. Na isionekane ya kwamba elimu inayotakiwa kusoma ni moja. Umma wa Kiislamu una mahitajio mapana. Tunataka wataalamu mbalimbali wa kuweza kuhudumia umma wa Kiislamu. Mtazame Ibn Rushdi rahmatullahi ta'ala, ni mwanazuoni mkubwa ambaye yeye ametunga kitabu cha fiqhi katika vyuo mbalimbali vikuu anafundisha Bidayatu Mujtahidi wa Nihayatul Muktasid. Ni kitabu mashuhuri sana cha fiqhi kinafundishwa katika mavyuo mbalimbali. Lakini wakati huo alikuwa ni lawyer. Wakati huo ni nani? Ni mwanasheria. Anatambua vipengele mbalimbali vya kisheria, sheria namba ngapi, kipengele namba ngapi, vyote vipo kichwani. Tafsiri yake alishare vitu viwili kwa wakati mmoja. Kwa walitumia fursa hii kuweza kutanua wigo wa Uislamu kuhudumia. Na si hivyo ndugu zangu, tazame mama mpendwa, sahaba mpendwa Rufaida al-Aslami radhiyallahu anhuma jamia. Hawa wote ni masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kina mama ambao walishiriki al-bai'atul aqabatul kubra. Walikuwa wakati huo ni wauguzi. Walikuwa ni nani? Wauguzi. Leo fani imeendelea, imekuwa ni kozi maalum ambayo mtu anaenda kusomea miaka 3 kulinganisha na nchi na nchi nyingine husomea miaka 4. Fani ya nini? Ya uuguzi, nursing. Wakati huo mama mpendwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kina Rufaidata al-Aslami, Nasiba binti Ka'b walikuwa wakitoa huduma hii mbele ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Siri ya mafanikio yao, walitoa familia zao kwenda kusoma. Walitoa familia zao, watoto wao, ili wakasomeshe elimu mbalimbali zitakazoleta tija katika mustakbali wa umma wa Kiislamu. Tazame mja mwema mmoja anaitwa Rabi'atul Ra'i. Rabi'atul Ra'i aliachwa na baba yake akiwa na yupo tumboni. Akiwa wapi? Mama aliachiwa dinari 30,000. Dinari 30,000. Alipoachiwa fedha hizi, mama huyu akawa anatumia matumizi yake ya kawaida, akawa ameweka balance. Alipoanza kukua tu huyu mtoto, akampeleka chuoni kusoma. Huyu bwana mpaka miaka 25 ndipo anarejea nyumbani. Baba wa nani? Wa Rabi'atul Ra'i. Anarudi nyumbani kwake, anamkuta kijana shababi anatoka mlangoni. Kaona hapana, usinitanie wewe. Wakaanza kupigana, baba na nani? Baba na mtoto. Baba anaamini ya kwamba huyu inaonekana hana adabu, amekuja nyumbani kwangu ameyafanya ya kuyafanya. Mtoto anaamini huyu ni nani, anakuja hapa, anakuja kufanya uchafu. Basi pale ikaanza mizozo, wanashikana shikana mpaka watu wanakuja. Katika wale waliokuja alikuwemo ni Anas bin Maliki radhiyallahu anhu. Alipokuja huyu bwana anaheshimiwa sana. Akamwambia, kulikoni jamani? Huyu bwana amekuja huko, ameingia ndani, na hii ndio nyumba yangu mimi. Yeye anaingiaje ndani? Namuona anatoka ndani na humu anakaa mke wangu. Mtoto anasema hapana, huyu katoka huko amekuja, anakuja hapa, hapa ni nani? Yeye kama nani? Wakati huo mizozo unaendelea, Mama anatoka toka ndani anakuja nje, anawakuta vipi jamani? Anamwambia, wewe huyu ndio baba yako na wewe huyu ndio mwanao uliomwacha wakati ule yupo tumboni. Subhanallah. Baba wa Rabi'atu Rai hakuyamini yale, aliyapokea kawaida, lakini akaenda msikitini Madina, Masjid Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, akamkuta Rabi'atu Rai anaendesha darsa. Katika wale wanaosoma darsa hili alikuwemo ni nani? Ni Anas bin Malik. Anasikiliza darsa kutoka kwa nani? Kwa Rabi'atu Rai. Hakuamini kijana wake. Anarudi nyumbani kwake anasema, wallahi kijana huyu alipofikia hajafikia mwana wazuoni mwingine yote ninaowajua mimi, nimezunguruka maeneo tofauti, lakini huyu kijana amefika hatua mzuri sana. Anambia, nikwambie kitu, zile dinari ulizoniachia 2000, 20,000 na 30,000, hivi sasa nimebakia na 2000 tu ndio iliyobakia. Nataka uniambie, je, nimetumia ni sahihi matumizi yangu kumsomesha kijana wako au nimekosea? Akasema hata kama ungemaliza ingekuwa ni busara zaidi kuliko kama ingebakia alafu mwanangu angekuwa hana chochote katika taaluma. Hawa ndio salafu salih. Namna gani walipowekeza katika eneo la elimu, namna gani walivyoelekeza katika sekta ya elimu. Inafika mahala mama anajinyima, havai vizuri, hafanyeji, ili mradi mtoto wake apate elimu bora. Ni waombe wazazi, ni waombe walezi. Kuna baadhi yetu wanao uwezo huo wa kumsomesha mtoto wake katika shule za private. Cha kusikitisha, anampeleka mtoto wake kusoma katika maeneo ambayo hayana misingi ya dini ya Uislamu, ile ambayo aliyoelekeza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Anatumia gharama kubwa, lakini kule anapotumia gharama hakuna hata chachu hata kidogo ya kutambua msingi wa Uislamu wake. Nikuombe mzazi, nikuombe mlezi, hicho unachofanya si sahihi ndani ya Uislamu. Na kuna baadhi ya watu huwapeleka watoto wao kwenda kusoma katika mapote potofu kwa gharama nafuu. Kufanya hivyo pia hukufanya vyema kumtendea haki mtoto wako. Wakati tunaambiwa waadilu fi auladikum, tuwafanyie uadilifu watoto wenu. Hakuna msingi imara wa uadilifu wa mtoto kama kumkomboa katika hatari kubwa ya moto. Ukimwekezea ndani ya elimu, elimu iliyokuwa bora itakayomwelekeza maisha yake yapoje, hapa yupoje, anatakiwa afanyeje, na kule aendapo ana majukumu gani ya kuyafanya. Unamtengeneza mtoto kuwa na mustakbali mzuri. Wenzetu walifanikiwa, waliwekeza katika eneo la elimu, lakini leo imekuwa changamoto nyingine, wamechagua hata jinsia ya kusomesha. Wamemwona mwanamke ana haki ya kusoma, ikaenda mtu mzima pia ana haki ya kusoma. Tukawagawa haya matabaka ambayo yakaathiri, bali pia uwepo wa baadhi ya watu waliharamisha baadhi ya elimu, wakisema elimu hii ya mazingira haina tija. Hatima yake watu waliacha vyuoni, wakaacha maeneo mbalimbali kwa kile ambacho wanachoamini kitu kile hakifai ndani ya Uislamu. Ili tuweze kufanikiwa, lazima tukubali watu wasome. Ili tuweze kufanikia, tufike hatua njema, lazima msingi huu ambao uliofanya chachu kubwa ya maendeleo ndani ya Uislamu upewe kipaumbele. Ifike wakati Ipo haja hata kubeba gharama kubwa kumsomesha mmoja kati yetu ili aweze kunusuru maisha yetu. Ikifika mahala wajibu huo upo. Ndio maana Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam aliambiwa ikra bismi rabbika alladhi khalaq. Wallahi, Mtume alipojiwa na huyu malaika akiambiwa maneno haya soma, akarudi nyumbani kwake. Historia inatuonesha takriban mwezi mzima hakurejea tena pangoni. Baadaye akaenda tena pangoni, anakaribia pangoni, anasikia anaitwa ya Muhammad, ya Muhammad. Kaangalia kushoto, kuliani, haoni mtu. Anatazama kushotoni, haoni mtu. Anainua juu kichwa, anamuona yule malaika ambaye aliyemjia wakati ule pangoni. Wallahi alitoka lesi, alikimbia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwamba yule niliyomkutana naye mwanzo tena amekuja tena. Alirudi haraka nyumbani kwake. Anafika nyumbani kwake, anawaambia familia yake, dathiruni, dathiruni, nifunikeni, nilichokutana nacho si cha kawaida. Qur'ani inashuka, ya ayyuhal mudaththir kum faandhir, ewe mwenye kujifunika, sasa funua nguo zako, elekea katika utekelezaji wa majukumu, kuamrisha mema na kukataza mabaya. Ndani ya msafara wa elimu changamoto zipo. Hii ni kuonesha yeye mwenyewe ameonesha mfano wa kwanza kusoma. Kwa nini mimi na wewe tushindwe kusoma? Kwa nini mimi na wewe tukose huo msingi? Ndugu zangu, lazima tukubali, tutumie focus kubwa katika kuhakikisha elimu inapata nafasi yake. Tusikubali vijana wakakaa mitaani, tusikubali vijana wakaenda kusoma katika mashule ambayo hayana dini. Kuwa na wivu katika Uislamu wako, kuwa na ghira, wivu ambao ukuhamasishe kwamba inakuwaje mtoto wangu anakosa elimu bora, inakuwaje, inakuwaje. Ni vitu vya msingi sana katika hili. Ndio maana Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, siku moja kuna mzazi mmoja alipokuja akilalamika kuwa mwanangu hanijali, hanifanyii moja mbili tatu. Umari kama ni kiongozi alitaka kujua ukweli wa jambo, akaambiwa, akamwambia niletee huyo kijana nizungumze naye. Alipokuja akazungumza naye, mazungumzo yalipoendelea, mtoto akasema, kwani mtoto ana haki yoyote kwa mzazi? Sema bila shaka ipo. Haki gani? An yattakia umma, mama awe salama. Lakini jambo la pili afanyeje? An yuallimahu alkitab. Jambo la tatu, an yuhassina ismahu. Ni haki tatu za msingi anatakiwa mtoto apatiwe: mama bora, mama ambaye atasaidia majukumu pale tu baba ambapo hayupo nyumbani. Na hili wenzetu walifanikiwa. Siku moja Umar alitoa agizo marufuku uuzaji wa maziwa kuchanganya na maji. Maziwa lita moja, maji yanayotiwa lita moja nyingine, yanakuwa lita ngapi hizo? Lita mbili. Waswahili wanasema umefanyaje? Ha? Umefanyaje? Uchakachuaji eh? Ehe. Kwa hiyo alikataza hizi hatua za uchakachuaji. Sasa baada ya kutoa haya maagizo, akataka kufuatilia utekelezaji wa haya maagizo yapoje. Kazunguruka akakuta kuna mama mmoja yupo na binti wanauza maziwa. Mama akamwambia binti yake, hebu changanya maji na maziwa. Mtoto anamkumbusha mama yake, umesahau mama kwamba kiongozi wetu Umar bin Khattab radhiallahu anhu ametuzuia Tusichanganye maziwa na maji. Mwanangu upo wapi wewe bwana? Umar yupo kwake huko nyumbani kwake, anafanya shughuli zake, anakusumbua kichwa. Changanya, yeye anakula huko, endelea na uchakachuaji. Mtoto anarudi tena, anamwambia ikiwa Umar hapa hayupo, fahamu kwamba Allah anatuona. Subhanallah, imani ya hali ya juu. Umar yale maneno anayajua, anayasikia, hakuwasemesha kwa lolote. Alirudi nyumbani kwake Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, akakaa na vijana wake wa kiume kina Abdullah ibn Umar, kina Asim bin Umar. Akamteua Asim, mimi nimepita, kuna nyumba fulani imeniridhisha kuwa ni sehemu ya familia yetu, katazame, akikuridhisha njoo nipe majibu. Wallahi alienda akamwangalia yule binti, akajiridhisha naye, pakapelekwa posa. Hatimaye Asim alimuoa huyu mwanamke, muuza maziwa, muuza nyanya. Manake baadhi ya vijana wao wanataka nitafutie yule aliomaliza thanawi, nitafutie aliomaliza jamia, aliomaliza chuo kikuu. Wewe umemaliza nini? Maanake unatafuta vigezo wewe mwenyewe, tukitafuta vigezo hivyo wewe pengine hata kimoja una. Sasa Asim alienda kumchukua nani? Mama nani? Mama muuza maziwa, muuza togwa tu. Allahu akbar. Kilichotokea, mama huyu naye alipata neema ya kupata ujauzito na hatimaye akazaa mtoto wa kike, akamuita Ummu Asim. Akamuita nani? Ummu Asim. Naye pia huyu binti alipokuwa alikuja kuchumbiwa na Abdul Aziz radhiyallahu anhu. Abdul Aziz naye baadaye akapata mtoto kupitia huyu Ummu Asim, aitambulika naye kama ni Umar ibn al-Aziz radhiyallahu anhu. Tazama namna gani watu walivyokuwa na pupa kutengeneza familia, mama huyu bora. Hii ni mfano mmoja wapo. Tazame Abu Huraira. Abu Huraira alimuozesha Saidi ibn Musayyab binti yake. Alipomuozesha, baadaye naye Said ibn Musayyab akapata mtoto wa kike. Abdul Malik ibn Marwan kama ni mfalme akapeleka posa ili amuolee mwanawe Al-Walid ibn Abdul Malik. Said ibn Musayyab akatazama akaona hapana, huyu hafai. Yupo kati yetu kiongozi wa nchi analeta posa ya mwanawe ili amuoe binti yake. Yupo kati yetu analiweza hilo? Ha? Said ibn Musayyab akasema hapana. Kilichotokea baadaye, Said Musayyab alikuwa na darasa zake kama kawaida. Kulikuwa na mwanafunzi mmoja wapo hamuoni takriban mwezi mzima. Siku hiyo yule mwanafunzi alikuja, anaitwa Kathir bin Abi Wadaa. Akamuuliza, mbona sikuoni, kulikoni? Ambia, bwana Sheikh, samahani sana, nilikuwa nauguza mke wangu, lakini hata hivyo mke wangu amefariki dunia. Anamuuliza, amefariki dunia? Je, umepeleka posa ya sehemu yoyote? Ambia, sijapeleka posa. Nani atakayeniozesha mimi binti yake? Uwezo wangu wenyewe ni dirham 2, dirham 3, 2000, 3000. Hivi kunipa binti yake alale na njaa nani? Kwangu pakavu. Said Musayyab akasema mimi nipo tayari. Kathir bin Abi Wadaa akashangazwa, ananiozesha kwa dirham 2, dirham 3, mfukoni kwake hana senti 5 hata moja. Anafikiria nani wa kwenda kumwazima ili mradi niweze kulia kufanyaje, kutoa mahari. Wallahi alikosa wa kumwazima. Siku ile alikuwa amefunga, akafungulia baada ya kusali magharibi akapumzika kidogo. Hajakaa muda mfupi amelala, anakuja Said ibn Musayyab anagonga mlango. Odi odi odi. Nani wewe? Saidi. Saidi? Saidi gani wewe? Akilini mwake sio kwa maana anamuuliza Saidi nani huyu bwana?
Hapa kwetu hapa mji huu Saidi ni yule shekhe ninamjua, na ninavyomjua mimi yule ni msikitini nyumbani kwake. Leo kaja kwangu, kaja kugairi mtoto wake hataki kuniozesha. Haya, ngoja nikafungue mlango. Anafungua mlango kweli, anamkuta kweli Said Musayyab. Akaona Allahu Akbar, chombo nishakikosa hizi hapa tena, habari ile khabar mubtada hakuna tena. Kilichotokea, Said Musayyab anaulizwa na huyu mwanafunzi, kwa nini bwana, kuna lipi limekuleta? Si ungemwagiza mtu tu? Ambia hapana, nimeona, nimefikiria nikaona hapana, haitapendeza siku ya leo ukalala peke yako bila kulala na mke wako. Nimekuletea mke wako. Subhanallah. Ni nani katika hao wenye maslahi mapana ya kutengeneza familia zao ili ije mafanikio bora katika mustakbali wa umma? Ni wachache katika hao. Kukataa kumkatalia kiongozi posa aliyoileta, alafu pia anayekuja kuoa ni nani? Ni mwanawe, alafu unakuja kumuozesha maskini. Subhanallah. Hii ni siri ya hii ambayo tunalizungumza. Umari alimwambia katika haki ya mtoto kupatiwa nini? Mama aliyokuwa sawa sawa. Lakini jambo la pili aliambiwa an yuallimahu alkitab, aelimishwe mtoto, apatiwe elimu. Kwa hiyo katika haki nyingine ambayo kumbe tuliyoizungumza, ili tufike mahala nasi tufanikiwe kama vile walivyofanikiwa wenzetu, lazima mtoto wetu apatiwe elimu. Talabul ilmu faridatun ala kulli muslim, man salaka tarikan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu tarikan ila aljanna. Hii ndiyo tafsiri yake. Elimu kwetu ni jambo si la hiari, bali ni jambo la lazima. Hatuna sababu ya kubakia na vijana alafu wakabakia mitaani bila ya kupata elimu, na elimu ya kwanza ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, alafu baadaye ndiyo aje mengineyo ya ziada. Bado narudi kupongeza juhudi za viongozi wetu wanazozionesha kuziimarisha vitengo vyetu mbalimbali vya kielimu. Leo ukifika mahala ndani ya Arusha hii ukusoma elimu ya dini kwa sababu labda hakuna pa kusoma, utakuwa umeongopa. Tunayo leo Mahadi Ibn Umar. Lakini pia ukiona kwamba umemtoa mtoto wako kwenda kusoma elimu ya mazingira, tena kwa kulipia eneo lingine bila kumpeleka katika vituo ambavyo vinatoa huduma ya kiroho, itakuwa ni jambo la ajabu. Leo Salafi inatoa huduma hizo, huduma bora, kuhakikisha kwamba Uislamu unapatikana, lakini pia malezi yake ya mazingira yanapatikana. Na hili ndilo alilolisema mwanawazuoni, dawauka fika wama tubsiru wa dauka minka wama tash'uru watazamu annaka jurmun saghiru wa fika ntawa alalamu alakbar. Kuna wakati mtu anaweza kwamba ana matibabu lakini yale matibabu wala hayaoni, na kuna wakati mtu anaweza akawa ni mgonjwa wala haisi kuwa anaumwa, mwili umekufa ganzi, moyo umekufa. Sawa sawa na imani inavyotoweka. Imani inavyofanyaje? Inavyotoweka. Ufika mahala imani inavyotoweka. Leo vijana wamekaa katika kempu, akipita binti, nyamaza wewe, wadhamini wapite. Nyamaza wapite wadhamini. Yani kama kipindi vile cha redio cha TV tunasimamisha kidogo matangazo kupisha nini? Wadhamini waendelee. Kwa hiyo maana yake kupita kwa binti ndio nani? Wadhamini wale wananyamaza kwanza. Hapo imani imefanyaje? Imetoweka hiyo. Kwa ndugu zangu, ifike wakati haya tuyaone kwamba yana nafasi gani katika mustakbali wetu wa umma wa Kiislamu. Na hakuna wa kuulizwa Uislamu huu kama si mimi, si wewe, si fulani. Sisi ndio tuna kila sababu Ya kuuzungumza Uislamu wetu huu kwa mapana sana, ilifike wakati Uislamu huo imara. Lakini jambo lingine, wenzetu walikuwa wakiheshimiana. Kilichowafanya wafanikiwe, walikuwa wanafanyaje? Wanaheshimiana. Leo imefika kwamba ni msafara wa kambale wanaita Waswahili, eh? Si ndivyo eh? Yaani mkubwa ndevu, mtoto ndevu. Yaani yeye naye anajiona ni mkubwa. Wenzetu walikuwa wanaheshimiana wakiwa na ile wanachokiita tawadhu, unyenyekevu. Wallahi, siku moja Abi Ubaidata ibn Jarrah radhiyallahu anhu alipotumwa na Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu aende Sham akafungue mji wa Sham, wallahi aliomba msaada, sema kwa hakika kule ninapokwenda panahitajika nipate nguvu ya ziada. Abubakari akamwagiza Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu kutoka Iraki aelekee Sham akaungane na nani? Na Abi Ubaidata ibn Jarrah. Anafika kule, barua inayotoka kwa Abubakari kumtaka Khalid aende kule. Pia Khalid anaandika barua ya kumwarifu kiongozi mwenzake kwamba nimepokea barua rasmi itokayo kwa Abubakar ikinihitajia ya kwamba niungane na wewe na mimi nikiwa ni kiongozi. Nazungumza haya kutoka moyoni, wallahi thumma wabillahi, sijapata hapo kumuomba Abubakari anifanye kuwa ni kiongozi nikija huko. Tazama huu unyenyekevu. Abi Ubaida japokuwa ya kwamba ametangulia kwa muda mrefu, alikuwa tayari kurudi chini, na mamlaka yale alimkabidhi nani? Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu. Kilichoendelea, muda wa sala ukafika. Subhanallah, maukifu mzito sana. Muda wa sala umefika, pamekimiwa. Abu Ubaida anamwambia Khalid ibn al-Walid kama ndiye kiongozi, ambapo ametakiwa na kiongozi mkuu awe chini ya nani? Ya Khalid ibn al-Walid. Anamwambia tangulia. Khalid ibn al-Walid kama ndiye kiongozi rasmi, naambia siwezi nikatangulia. Inni la atakaddamu ala rajulin sami'tuhu min rasulillah inna likulli ummatin aminun wa aminu hadhihi al-umma Abi Ubaidata ibn Jarrah. Subhanallah, siwezi nikamtangulia mtu ambaye nimemsikia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akisema kila umma una kama muhazina au kama katibu, na katika hili kiongozi wa hili jambo katika umma huu Mtume ametuambia ni Abi Ubaidata ibn Jarrah radhiyallahu anhu. Tazama, kiongozi anarudi nyuma kuwa safu ya nyuma, Abi Ubaida anaenda kuwa mbele kama ni nani? Kama ni imamu. Waliheshimiana. Walifanyaje? Waliheshimiana. Ifike wakati ya kwamba umeshindwa kumuheshimu kwa nafasi fulani, basi hata utu uzima wake. Ndipo hapo nakuja ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allaha wa atii'u rasul wa ulil amri minkum. Viongozi wanatakiwa wafanyeje? Watiwe, tufate maelekezo yao. Wenzetu waliheshimiana sana, na ndio maana walifika wakati kila mmoja inapotokea mizozo anajaribu kurudi nyuma. Siku moja Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, palitokea tofauti baina yake na Saad bin Waqas. Kila akimwambia Saad bin Waqas, bwana bwana niache bwana.
Basi Saad bin Waqas akasema mimi naenda kumuomba Allah. Abdullah bin Mas'ud akamwambia usifike huko. Kwa nini? Alifikiria kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema kwamba Saad bin Waqas idha daaka faajibhu, akikuomba mfanyeje? Mkubalie dua lake. Dua la Saad bin Waqas lilikuwa ni nini? Mustajaba. Subhanallah. Na katika jambo ambalo la kihistoria la Saad bin Waqas, alipita juu ya bahari. Alipita juu ya bahari akiwa na wanyama na watu walioambatana nao taratibu. Katika jambo ambalo kihistoria ni jambo la ajabu sana. Lakini jambo lingine, siku moja kuna mtu alikuja akawa anamtukana Zubairi ibn al-Awwam, anamtukana Talha bin Ubaidillah, anamtukana Ali ibn Abi Talib ridwanullahi alayhim ajma'in. Saad ibn Abi Waqas anamwambia, hao unaowataja unawafahamu, unaowatusi unawafahamu, hebu nyamaza, achana na mimi wewe. Wao kina nani? Wao ni wanaume na mimi ni mwanaume. Ndio lugha hiyo eh? Yeye mwanaume na wewe ni mwanamume eh? Wallah wana. Saad bin Waqas alikaa pembeni akamlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi alifukuzwa ngamia huko, ngamia alikuwa anafukuzwa na mwenyewe. Basi anakimbia, hatimaye alikuja kumchota huyu mtu moja kwa moja na kupoteza uhai wake. Subhanallah. Ni nini ndugu zangu? Wenzetu hawa walikuwa wakiheshimiana. Abdullah bin Mas'ud alipoona hapana, hapa nimemuudhi nani? Mwenzangu Saad bin Waqas, tusifike huko, turudi hapa. Lakini leo khilafu zinazoendelea hatimaye urushiana majibu, urushiana maneno ya ajabu, bali hata udhoofisha harakati mbalimbali. Mara ngapi tumesikia michango ni haramu? Eti Waislamu, mara ngapi tumesikia hayo? Lakini wakati huo anasema michango haramu, yeye anaenda kuweka kikapu nje, mtu achangie. Ala, sasa umekataza nini yani? Yaani wanasemaga Waswahili, umeruka jivu umekanyaga nini? Umekanyaga moto. Hizi khilafu za kawaida zisitubakishe hapo. Imefika wakati khilafu, sijui kama hapa tuna kamera hii, kullu musawirin fi nar, picha ni nini? Kila mpiga picha motoni. Jamani, hivi kwa mfano leo mimi muhadhara huu ninaofanya hapa, na kama muhadhara huu ningeufanya katika labda redio mmojawapo au katika chombo chochote cha habari, kwa mfano TV Iman au Mahasin TV, hivi watakaonufaika ni wapi ni zaidi? Ha? Hawa wa hapa ndio kundi kubwa litakalofikiwa, au kama nitaenda kutumia katika chombo cha habari muhadhara wangu utakuwa ni mpana zaidi? Ha? Media itakuwa ni nafasi zaidi. Sasa watu kupitia hili wakaanza kusema haifai, haifanyaje. Wapi tunakwenda? Mwenzako ameliona hili kwa mtazamo huu, mwingine ameliona hili kwa mtazamo. Tusije tukaanza tena kuchafuana, wale waone hivi, wale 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 wale, majina yote yasiyofaa yanakuja pale, haipendezi. Tunarudi historia chafu aliifanya Walidi ibn Mughira kumfanyia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wallahi, siku moja Walidi alitoka kwake, alienda kwa Mtume akasikiliza Qur'ani. Alipoisikiliza ile Qur'ani akasema, innaha la halawa, innaha la talawa. Wallahi kuna maneno mazuri. Taarifa zikasambaa. Abu Jahali akatoka kwake kuja kumfata Walid ibn Mughira. Ambia Makuraishi wamekuandalia fedha mbalimbali ili wakupe, wewe unaungana na Muhammad kisa amekupa chakula. Ambia hivi hao Makuraishi wana fedha kunipa mie? Mimi sioni kama wana fedha kunipa mie. Alafu mnasema huyu Muhammad ni mchawi, mnasema nini? Mnawasema sijui hana lolote, hana nini. Mbona nimesikiliza innaha la halawa, innaha la talawa. Mbona maneno mazuri anayaongea? Tamka neno chafu ambalo litakalomchafua Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Muhammad ibn Abdullah akasemaje? Dharni wa man khalaqtu wahida, nipe muda sasa hivi nitakupatia majibu. Dharni wa man khalaqtu wahida, hebu nipe muda sasa hivi. Alipokaa, alipofikiria, akasema faqala in hadha illa sihrun yu'thar, kwamba huyu mnasema nini? Huyu ni mchawi. Hamuoni kwamba watu wote wamegombana huko majumbani kwao kwa sababu ya huyu? Huyu ni mchawi. Ndio kanuni ya wachawi ilivyokuwa. Wewe unauma, unajua ugonjwa umepata wapi? Mama yako ndo kakuroga, ugomvi unaingia. Alichokifanya huyu na mchawi hana tofauti. Kwa hiyo neno la uchawi wa kulianzisha kwa Mtume, kumuita jina la uchawi, alikuwa ni Al-Walid ibn al-Mughira. Lengo ni kumchafua Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Sasa ufika wakati mtu anatumia fursa ya tofauti za namna hii kuchafua. Anaweza akaja mtu hapa akaandaa labda muhadhara fulani, akaanza kueleza tusafu wa viongozi, unamjua fulani, kabla aliyoyafanya tunamtazama huyu. Ndio nini yani? Ili iweje? Tazama mustakbali wa umma wa Kiislamu. Tazama wenzetu waliotangulia, mtazame Harun ar-Rashid. Wallahi alikaa siku moja akawa anatekeleza ibada ya sala kama imamu. Katika wale waliokuja kusali alikuwemo Abu Yusuf. Abu Yusuf ni mwanafunzi wa Abu Hanifa. Ni mwanafunzi wa Abu Hanifa. Sasa Abu Hanifa madhehebu yake yeye, mtu anayepiga chuku udhu wake ni batili. Neno hili si linaeleweka huku? Eti kupiga chuku linaeleweka huku? Ha? Ndio msamiati huo huo? Au huku kuna msamiati mwingine? Hijama eh? Mashaallah, huku inaonekana ni Waarabu watupu wanaishi huko. Kwa hiyo hijama kule wetu kule tunaita chuku, kumbe huku wenzetu mna Waarabu, maana yake ikija lugha hii yenyewe mnaipokea moja kwa moja. Mashaallah. Sasa mtazamo wa Abu Hanifa, hijama ni nini? Anayepiga hijama maana yake udhu hana, anatakiwa akatawadhe tena. Imam Maliki yeye anaona hijama kitu ambacho hakibatilishi udhu. Subhanallah. Kilichotokea, Abu Yusuf amekuja Madina, anamkuta Imamu Harun ar-Rashid ndiye anayeswalisha. Wakati huo Harun ar-Rashid amepiga chuku. Alichofanya, alienda akasali bila tofauti yoyote. Kwa nini? Ameona huu ni mtazamo wa shekhe wangu Abu Hanifa, anaona jambo hili linabatilisha udhu. Lakini mtazamo wa shekhe wake huyu ambaye Imam Maliki rahmatullahi taala, yeye haoni ya kwamba hijama ni jambo ambalo halitengui nini udhu. Ni maslahi mapana ya kutengeneza umma. Kwa hiyo walikuwa na ile adabul khilaf, walikuwa na nini? Adabul khilaf, taratibu za tofauti, kuchunga mipaka bila kuingilia majambo mengine. Yani twende katika ajenda.
Tusitoane ndani ya nini? Ya ajenda. Haya ni majambo ambayo yaliwafanikisha wao kufika mbali Uislamu huu tunaotumia. Lakini leo imekuwa kila mmoja ni mzungumzaji na kila mmoja anamtoa katika daira yake ya sunna. Kila mtu anamuona yule hayupo katika manhaji. Tutafunga kamba moja kusukuma Uislamu jamani? Ha? Leo kwa mfano hapa tuna zoezi la ujenzi wa msikiti, au usichangie pale kwa mahisbi. Ha? Hivi wakitokea kundi lote hawakuchangia, maana yake hali ya msikiti itakuwaje? Sitakuwa imesimama. Uone umedhoofisha harakati mbalimbali za Uislamu. Kwa hiyo hii ni mitazamo nayo inatuathiri kwa kiasi kikubwa kutofikia malengo mazuri ambayo wenzetu masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walipiga hatua. Ndio maana Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu muda mwingi alikuwa anamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na shari. Kwa nini? Akihofia asije akaingia, makhafatan an yakaa fihi. Na wallahi siku moja utawala wa Uthman radhiyallahu anhu alienda eneo mojawapo akawakuta watu wanasoma Qur'ani wakitofautiana, kila mmoja anasema hapana, wewe umekosea, Mtume mimi hakunisomea hivi, wewe hapana, hivyo hakusoma hivyo. Hudhaifa ibn al-Yaman alitumia hikma maalum, alikuja kukaa mazungumzo maalum na Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu kwamba udiriki umma huu panapoelekea si pazuri, hebu wakusanye katika kiraa kimoja. Ndipo pale akaagiza mashafu iliyokuwepo kwa nani? Hafsa binti Umar radhiyallahu anhuma jamia, kaletwa na akakalifishwa tena kwa mara ya pili Zaid bin Thabit kuandaa kisomo au msahafu utakaokuwa katika nini? Kiraa kimoja. Na baadaye akaisambaza katika miji minane, ambaye katika hiyo miji minane ndipo zimekuja kuzalisha taaluma mbalimbali: mashafu Madani, mashafu Makki, mashafu Kufi, mashafu Basri. Hii yote misahafu ilisambazwa katika maeneo hayo, ambapo tulipata wanawazuoni wakubwa kutoka humo, kina Masudi, kina Masruq, kina Alqama, kina Said bin Jubairi na wengineo. Hao wote wamezalikana katika hizo madrasa zilizopelekwa vitabu vitukufu vya Allah subhanahu wa ta'ala. Aliudiriki umma, ambapo leo wanamzungumza vibaya haya mapote potofu mashia kwamba Uthmani hakufanya vizuri, kwamba amechoma Qur'ani. Itambulikani ya kwamba msaafu wa Abubakar ulikuwa umekusanya aya mbalimbali zilizofutwa hukumu na aya ambazo zimefutwa masomo, kusomwa hazipo kabisa. Asheikhu wa sheikha idha zanaya farjumuhuma nakala min Allah. Aya hii ndani ya Qur'ani utafungua mwanzo wa msahafu mpaka mwisho wa msahafu hautaiona, lakini hukumu ipo ingaliwepo au bado ipo mpaka hivi sasa. Wenzetu waliheshimu, walibalance tofauti hizi zisije zikatuingiza kuleta mfarakano na kuharibu safu ya Waislamu. Ndugu zangu, muda nao si rafiki, muda hauendani, sije fikafikia mahala tukawachosha waumini. Kafika wakati kwamba yule bwana akija yule hapa tujiandae kuondoka saa 6 usiku. Hilo nalo ni neno lingine, na mara nyingi mimi huwa nampigia mfano mja mwema mmoja, mara kwa mara huwa napenda kumtumia Fudhail ibn Iyadh. Kile kisa chake mara kwa mara huwa nakitumia katika maeneo mbalimbali. Fudhail ibn Iyadh aliwasalisha watu. Katika kuwasalisha kwake akasoma surati Fatiha vizuri, na kilichofuata baadaye akasoma surati Mursalati. Alipofika ndani ya surati Mursalati kuna aya mule zimo, anasikia alam nuhlikil awwalin, hivi hawakuangamia watu wa mwanzo? Subhanallah. Kulikopo na maamuma ipo safu ya kwanza hapo, akahama safu ya kwanza taratibu akaenda safu ya pili. Kwa nini? Ameambiwa alam nuhliki, hawakuangamia watu wa mwanzo.
Alivyoenda safu ya pili kule kuna aya inafuata, thumma nutbi'uhumul akhirin, kisha wanaofuatia. Kaona usinitanie wewe, wewe inaonekana na makusudi yako wewe. Alitoka taratibu akaenda kumlalamikia Maamun kuwa leo tumeangamizwa ndani ya swala. Na siku moja huyu huyu aliwasalisha watu, akasoma surati al-Fatiha vizuri, akaingia ndani ya surati al-Mulki. Alipofika pale, kul araaitum in ahlakani Allahu wa man ma'iya au rahiman, hivi unaonaje Mwenyezi Mungu kama akaniangamiza mimi na wale niliokuwa nao? Kulikopo na maamuma yupo nyuma kule, akasema ahlaka Allahu wahdaka, Mwenyezi Mungu akuangamiza wewe peke yako, sisi ma dhanbul akharina, sisi tuna hatia gani? Wewe kama umemkosea Mungu, wewe utajua na Mungu wako, sisi tumemkosea nini? Sasa nahofia nisije nikafikia kama huyu imamu kufika hapa niseme subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Tuwe fursa masali pale ambapo hapakueleweka vizuri, ili tuweze kutoa ufafanuzi wa ziada.